Karibu tena mtazamaji, tumalizie makala yetu ya NTV Weekend Ijumaa hii kwa hii kwamba katika vimbwanga vya wiki wafuasi wa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi pamoja na mbunge Alice Ng'ang'a wameonyesha ubabe mbele ya Rais William Ruto. Si hayo pekee, Rais Ruto amemchokoza kiongozi wa Wiper kuhusu maendeleo katika maeneo ya Ukambani. Paul Nabiswa anaarifu kuhusu ngoma hii ya vimbwanga vya wiki Ijumaa hii.
Wako hapa supporters wa Wamatangi, wale watu wako hapa supporters wote ni supporters wa William Samoei.
Nipe nikupe uko Thika, two term kwa Wamatangi na one term kwa wanaompinga. Wenye sare za kanisa na watu wa dunia ni mamoja tu inavyoonekana. Mgeni wao rasmi alikuwa Rais William Ruto. Akainuka Alice Ng'ang'a aka Mama Simba, hamtaki Wamatangi eti.
Your Excellency, sisi tuko na raha siku ya leo kwa sababu mimi hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu.
Na Wamatangi akiulizwa anasemaje?
Na Kororia, mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wangapi wako na Wamatangi hoye? Tuone kwa mikono yenye wako na Wamatangi. Haya basi, kama uko na taswishi, ujue governor ambaye yako na anakuja ni mgani.
Ruto naye anadhania kuwa kuna mchanganyiko.
Kuna uchaguzi imetangazwa ya Januari, na mi naona pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya governor, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya governor itakuja baadaye.
Na hatujasahau mambo ya Khwisero. Cleophas Malala alimchokoza Papa Atwoli kuhusu uchaguzi mdogo.
People who have nothing to do like Malala to go round alleging that Atwoli was defeated on Khwisero. Why can't they wait 2027? And I will stop them. I will stop them.
Sasa wasemaje ndugu Francis?
I campaign for an MCA myself. That is foolishness. And if they want to know who Atwoli is, let them wait. 2027 is not far. I will teach them. I will teach them. I will teach them. I will teach them. I will take on them.
Alafu tuelekee Turkana. Rais Ruto saa zingine huwa ni mchokozi. Anamsema Kalonzo Musyoka kuwa hawezi kucheza ngoma ya maendeleo.
Juzi niliuliza jamaa mwingine, sasa wewe umekuwa uongozi 50 years, wewe barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi, umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine?
Hebu angalieni double speak. Yaani huyu muungwana Ruto amekuwa mtu wa ajabu, anajua kudanganya hata wazungu. Ameenda na wadanganya.
Mtu hawezi akasimama, yes, yeye ni president, mimi ni governor, lakini hawezi akakuja akasema kama ni wajinga, hawana akili, mkubwa yao ni mjinga.
Ndio hivyo, tutashuhudia siasa za mapambano katika maeneo tofauti nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Ati two term.
Paul Nabiswa, NTV.